Bwana Shetani, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Naona uko na Mnandi jamaa.
Niko na mwenye timu mbovu, timu inayowaumiza, timu ambayo tumeharibu kisaikolojia misimu mitatu, tumeweka eda. Wamebeba mimba yetu, wameitoa kakimbia KMC, nimewafuata, wataniambia kwa nini wametoa mimba yetu. Mai. Mai, mtoto mzuri, ana shepu, Simba ana shepu, Simba mtamu. Mai wetu mwanangu. Oya, ile mimba yangu kwa nini umeitoa? Hii ndio Yanga sasa. Mwa, mwa.
Bwana Mnandi, mambo vipi?
Safi, habari za majukumu.
Fresh kabisa. Naona uko na Shetani hapa.
Niko na shetani hapo, lazima tuna mimba yao. Mwenye mimba nani? Mwenye mimba si ndio yeye katiwa mimba kakimbia anatufuata kule KMC. Sababu mwanamke ndo anamfuata mwanaume. Kwa wao ndo wametufuata. Sawa, wao wameshatafuta bwana ujauzito kakupa nani, wazazi wamewatimua. Wametufuata sisi ambaye walengo wa wale ujauzito, bwana ujauzito wako hapa uhudumie. Kwa wametufuata tuhudumie ujauzito wetu. Na tumepata watu wa kutusaidia kuhudumia. Tumempata Azam, tumemfuata Tabora, wote tumehusika kwenye ule ujauzito, watu wote watatu.
Tunaelekea kwenye mechi za kimataifa Algeria. Simba na Yanga zote zinaelekea Algeria japo kucheza na timu mbili tofauti. Tunaanza na wewe Mnandi Junior. Benjamin Mkapa ulipata ushindi kwa mbinde goli 1-0, goli ambalo alifunga Jean Charles Ahoua kwa mkwaju wa penalti. Vipi? Mtatoka kule?
Kwanza naomba umuite vizuri, Mchina wa kwanza kucheza ardhi ya Tanzania. Huha. Mchina wa kwanza kucheza ardhi ya Tanzania. Na sio timu nyingine, ni Simba Sports Club. Timu yenye thamani kubwa, yenye thamani ya nyota 5 Afrika, yenye thamani ya madini yetu ambayo hayapatikani dunia yoyote. Sawa? Mpaka kunasikia kuna sayari nyingine huko, lakini anapatikana Tanzania. Tanzanite. Kwa hiyo yule ametimiza ile penalti yake ya tatu, unajua. Ameshapiga kwenye ligi penalti mbili. Mzee wa Minyato, unamjua mzee wa Minyato polini? Kinyonga. Mfalme wa rangi ndio Jean Charles Ahoua. Amenyata, ameweka kambani. Yaani habahatishi.
Shetani, ulikuwa mnyonge sana baada ya mechi dhidi ya Al Hilal pale Benjamin Mkapa. Wengi wakataka wakukate kichwa wacheze danadana kama vile ambavyo ahadi zako ulivyoweka. Kuna watu wakaja kukutetea. Vipi? Utatoka tena kule Algeria?
Lazima nitoboe. Na kikosi kipana, Yao Kouassi, Boka, timu kubwa, lazima nitoboe. Lazima naenda kuchukua pointi zangu tatu na rudi nazo. Mimi sio mtoto mdogo wa Kariakoo ambao lile gorofa linaonyesha hivi limeshapina nataka kudondoka lile. Mimi ni Yanga na hakikisheni lazima nitoboe. Kuna timu itakuja inalia, timu ya Makoro, na kuna timu itakuja na fly, timu ya wananchi, Yanga Africans, timu babe yenye wachezaji wakubwa. Mtu kama Aziz Ki tunampa milioni 600 kwa mwezi. Mtu anaolipwa mshahara mdogo kama nani Shabalala, wale wana njaa hawajui kula, ngono zembe wale. Mtu kama Shabalala sasa ana nini mle? Wanachukua, ni bora wangemwacha Saidoti Bazokinza kuliko kumleta Ateba. Ateba ana nini? Yule kipa kaisha kashadaka kamaliza, lakini mtu kipa kama Diarra Bakaradi yule ndio kipa bora Afrika, kipa mkubwa yule, ndio anatuweka klabu bingwa. Sisi washirikishi. Sisi mababe wa nchi mwenyewe ananijua kwamba sasa hivi Yanga ina viongozi, akili moja ya engineer sasa na akili zote za viongozi wa makoro. Wana Yanga, kaeni mkae wa kura, tunaenda kuchukua pointi zetu tatu. Wana Simba, tafuteni vitambaa vidogo vidogo mapema baada ya mechi, futeni machozi, mnaenda kule kufungwa goli 6.
Bwana Mnandi, Shetani anasema mnakwenda kule kufungwa na andaeni vitambaa vidogo vidogo kwa ajili ya kujifutia machozi. Yaani ya kweli?
Hayo ni maneno ya kujifariji kwa sababu yeye mpaka sasa ana msiba zaidi ya misiba. Alafu sisi binafsi hatuna msiba, ndo zidi tuna sherehe. Kwa hiyo tunajipanga kwa sababu sisi tunaenda kwa confidence kuliko wanavyoenda wao. Wao mpaka leo hii wana miaka 89 kama sikosei. Bado miaka 11 tu watimize karne. Jina lao tu hawalijui. Asa hiyo timu ya mpira. Kwa hiyo maana wao wanaenda kuto kujitambua, yani wanaendaenda tu kama yule jamaa wa kunipa nipa tu. Yaani kaulizwa umekunywa pombe gani? Wao wamenipa nipa tu ndo hawa. Wamepewa pewa hawajui walichopewa, wamepewa asali wao wamelamba. Wamepewa bulukoni wamelamba. Kwa hiyo kila kitu wakipewa pewa wao wanalamba tu. Kwa hiyo binafsi ni timu ambaye naiona inaenda mwisho wa maisha yao msimu huu. Yaani watapigwa mpaka wataona ulimwengu ubadilike kama vipi upasuke, kama mwenyewe shetani anavyosema. Ikiwezekana saizi watu wetu waliofariki kule wanakulala, bora na yeye ikiwezekana afe aende kule kule kwenye shimo. Kashakubali kutolewa kafara kwa sababu ya timu yake, ikiwezekana aende kule chini. Maana hapa anapata shida, bora aende chini kule. Angejua huko chini kukoje, asingeomba kwenda pia. Ila yeye hajui, hamna aloenda alorudi, ndio maana anataka aende huko huko. Lakini pia nimwambie huko chini pia sio poa. Kwa hiyo usipataje tu uko chini, tu uko chini. Bora ubaki, endelee kubaki hapa hapa, unapata 200 yako ya mboga, baki hapa, usiombe huko chini. Pamoja kila Mtanzania, kila mja atakwenda huko. Lakini binafsi usipaombe kwenda huko. Bora ubaki hapa hapa kuyaona haya unayoyaona sasa hizi. Maana wewe umestaajabu ya Musa lakini unaendelea kuyaona ya Firauni. Ndio ulioyataka. Uliomba malaika. Mungu akujishushia malaika akakushushia Firauni. Ndio huyo unaopambana naye. Si ndio ulomuomba. Kaa kudili naye. Unaomba uingie chini ya ardhi kwa ajili ya gani? Wewe tulia udili na huyu Firauni uliomtaka, ndio ulioshushiwa.
Anadili na wewe sasa. Sasa unataka kwenda huko, unataka kwenda wapi? Kwa binafsi asijifariji, anaenda Algeria kwenda kupasuka. Kama mama atawapa pipa, basi lile pipa atalisahau Algeria, bora waondoke kwa hela yao.
Bwana sana vipi?
Mimi nataka niseme hivi. Simba wana misimu mitatu wape furaha. Mo kashindwa kuwapa furaha. Wameshindwa kupata furaha. Timu ambayo imekuja kuwapa furaha ni Tabora. Yaani walikuwa wameharibika kisaikolojia. Kwa hiyo Tabora ni daktari kaja kuwatibu akili. Kwa hiyo kila mshabiki wa Simba mwenye mke apeleke kwa mchezaji wa Tabora apate faida. Kwa kuwa bila Tabora watu tungewazika. Kwa hiyo Tabora kutupiga goli tatu, Simba wameteguliwa kisaikolojia. Walikuwa machizi. Mnandi alikuwa yuko salama huyu. Alikuwa kila sana lialia. Ubaya ubwela alikuwa alifanyi kazi, lakini Tabora kawa daktari, kaja akawatibu akili zao kaziweka sawa. Kwa hiyo kila mtu mwenye mke ampelekee mchezaji wa Tabora. Waliweka sherehe wakapitia mgongo wa Tabora. Sio kama nielewa, lakini wajue kwamba Tabora huo ndio mwisho wao, hawataifunga Yanga. Sio kama nielewa hapo?
Mbona unaama maji unakimbilia kwenye Tabora wakati mwenzako anakuambia kule Algeria wote wanaenda kupasuka?
Nakuja huko. Huko ndio nakokuja. Kabla sijaongea ukweli, naombeni nisikilizeni. Tanzania yote hapo tunakuja kwenye point. Tanzania yote hakuna timu ya klabu bingwa, hakuna timu ambayo ni baba. Timu zote za Tanzania ni bado. Kama kuna timu ambayo inajiita a giant kwamba ni timu ya kimataifa, naomba etuletee kombe la klabu bingwa ushirikisha. Hakuna. Kwa hiyo timu zote ni bado. Hakuna cha Simba wala cha Yanga. Sio kama nielewa hapo? Kama kuna timu yenyewe inakuja, oh, ubaya ubwela, tulianza msimu mara 4, ilete kombe la klabu bingwa. Ni sawa kama mwanamke anaishi na mwanaume anasema nimeolewa, atuletee cheti.
Kwa hiyo unamaanisha wote mko sawa?
Hakuna wote tuko sawa. Yanga bado, Simba bado, klabu bingwa. Ila tunataka kupambana tuone ni timu gani ya kwanza itayoleta kombe la klabu bingwa iwe a giant. Mimi ninavyoona kwa jicho langu la tatu, timu ya kwanza ambayo ni baba ni timu hii moja inayovaa jezi ya kijani, ndio itakuwa ya kwanza kuleta
Wenzao wanakuambia msimu huu analeta kombe la shirikisho barani Afrika.
nani kwa nani, ana mchezaji gani? Wao wachezaji wenyewe wanacheza. Kibu Denis muda wote anadondoka, anasubiri afanyie massage. Mtu kama Ateba, Ateba mwenyewe ni mfupi hata kinu kirefu, unategemea funga magoli ya vichwa. Hakuna mtu huyu Mnandi namfananisha na meli ya Titanic, watu wanakufa, watu wanapiga gita kwa bembeleza marehemu watarajiwa. Huyu naye atakaa akaanza kuisifia timu, huyu apewe tuzo kwanza. Watu hao wawili Emediari na Alikamwe wamefanya makubwa. Alikamwe kafanya makubwa kufanya vitu vizuri kwa mashisha watu, na Emediari kafanya mazuri kusababisha watu wasife misimu mitatu iliyopita. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali yetu itafute dhahabu kubwa, ewape daya empe nani Alikamwe. Na Alikamwe nani Emediari naye apewe kubwa, apewe singi la choo. Hivi vyote ni vifaa.
Halo, umeona kashfa hizo?
Hizo kashfa zake sisi tunazijibu kwenye pichi. Yaani binafsi ndio maana tunazungumza mashindano ya kimataifa. Wao ndio wameongoza kwa kuchukua ubingwa mara nyingi katika ardhi ya Tanzania kuliko Simba Sports, sawa? Lakini Simba ndio mwenye mafanikio makubwa ya kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Wao mpaka sasa ukikusanya Champions League pamoja na shirikisho toka miaka hiyo mpaka sasa wana robo zao tatu. Sawa? Wana Champions League mbili, wana shirikisho robo moja. Wana robo ngapi? Tatu. Ukichukua na nusu na fainali ya shirikisho jumla ni hatua ngapi? Tano tu za mafanikio. Lakini Simba wana robo saba, shirikisho mbili, Champions League robo tano. Walijobo ya kwanza walipata mwaka 74, robo nyingine nne wamezipata mfululizo ndani ya miaka hii sita. Sawa, ukijumlisha hapo unapata saba. Binafsi ukienda kwenye nusu walishai kufika nusu mwaka 74 Champions League ambayo wao hawajawahi kufika, ndio wanafikiria kufika, lakini tulishawahi kufika. Sawa, hiyo fainali ambayo wamecheza wao, Simba tushai kucheza fainali mwaka 93. Na maana wao wanapitia tulikopita sisi. Na maana kwenye klabu bingwa kwenye shirikisho wamefanikiwa, lakini kwenye Champions League bado.
Sikiliza ni mjibu.
Si umeelewa? Kwenye Champions League ni bado.
Subiri ni mjibu.
Kwa hiyo ni bado ambaye wao wanajitafuta, hawana mafanikio kwenye mashindano ya kimataifa.
Subiri, subiri.
Kwa hiyo binafsi, subiri basi, tulia. Umeongea sasa nyimbo hapa, tulia. Kwa hiyo nizungumzie ukweli, kwenye mashindano ya kimataifa si ndo giant katika taifa hili, na ndo tumesababisha kupeleka timu nne kwenye taifa hili. Tumewachia wao na Azam miaka hii mitano, yeye ubingwa mara nne, Azam mara moja, hakika kadondokea shirikisho mara mbili, 16 17 aliburuza kia. Wana Manji na mtaje yuko mbele yake, yeye ndo kaanza kuwapeleka nchi ya ahadi. Wana Manji viwanjani alikuwa anaingia watu bure pale, mechi ya TP Mazembe watu waliingia bure pale. Alifanya hivyo tena Mwanza, lakini amedondokea shirikisho mara hizi mara mbili, klabu bingwa zote wamefeli, lakini Simba mwaka wake mmoja tu makundi robo finali. Kwa hiyo kuonyesha kwamba sisi ndio wazee wa hizi kazi. Kwa haya anayozungumza hapa ni sehemu anapitia pitia, mara Alikamwe apewe dhahabu, huyu Ahmed Ally apewe sinkilacho, Edi Samani ya Ahmed Ally akapewe sinkilacho. Wewe ushasikia Ahmed Ally ameenda kuomba radhi sehemu?
Kwa kumkashifu mtu. Lakini wewe unamsifia wewe, kashaomba radhi zaidi ya mara mbili.
Kaka, mimi nataka muulize swali.
Na saizi tayari anaenda kula bani la bilioni 3.
Subiri, mimi namuuliza swali.
Leo huyu apewe dhahabu kwa kitu.
Namuuliza swali. Ili uitwe baba, ili watu wakuite baba fulani, au inabidi uoneshe mtoto. Uongo kweli? Sio kama nielewa hapo? Ili uitwe baba inabidi utuoneshe mtoto, iwe awe wa kike au wa kiume. Narudieni tena, Simba na Yanga bado ni wagumba. Narudieni tena, Simba na Yanga klabu bingwa bado ni wagumba. Kama Simba yeye anajiita giant wa klabu bingwa, naomba tuoneshe kombe la klabu bingwa, au Yanga tuoneshe kombe la klabu bingwa. Bado wote ni wagumba. Ila timu ambayo itawahi kupata mafanikio itakuwa ni Yanga, kwa kuwa mimi nimejipanga, nimesajili kikosi kwa ajili ya klabu bingwa. Sina shida na hii timu inayojitafuta. Simba bado inajitafuta, inapata magoli kwa penalty, bado ni ndogo. Timu inayoaibisha, timu bado itaki kutangaza bendera ya Tanzania, bado ni mbovu, wanasajili sajili, wanaokota okota. Mtu kama nani Ateba sikaokoto, nani Awesu Awesu, muda wote anapiga mpira mademu ampende.
Shetani subiri shetani. Shetani umepigwa pale bao mbili dhidi ya Hilal. Wewe umesajili kweli, umepigwa mara mbili mfululizo kwenye ligi. Wewe umesajili kweli kweli wewe bwana shetani wewe?
Hata Yesu Kristo alivyokuja duniani aliambiwa nenda kaokoe walio nani, na yeye kidogo alipatapata mitihani, lakini baadaye akashinda. Yanga naifananisha na Yesu Kristo, Yanga itakuja kusimama mfano, yani itakuja kusimama, ndio mfano wangu.
Kwa hiyo mnarudi kule kule tena.
No, hatuli kule kule. Yanga hawezi kufungwa kamwe. Yanga ina watu, Yanga timu kubwa, sio tukufanisha na makoro. Timu ile imeishaisha, wameharibika kisaikolojia. Wana nini? Eda miaka mitatu wanakaa kila saa kulamba mchanga, hela wanaziona kwenye benki, hawana lolote. Timu imekwisha ile Simba. Narudieni tena, mwaka huu Yanga nisipochukua kombe la klabu bingwa nikalileta pale Jangwani, Mnandi uwe shahidi, hii clip itatunzwa. Wallahi wa billahi, mimi naitwa Baba Rabi au mtoto wa rais. Naomba washabiki wa Simba nisipochukua kombe, naomba wachukue asidi wanimwagie mwili mzima. Na hiyo asidi wasipoichukua na wamwagia wao, na serikali yetu tukufu isingilie. Mnandi ndio kilaele. Kama sichukui kombe la klabu bingwa, ila Simba mwisho wao ni hapa hapa kwenye robo, ndo maisha yao, robo robo. Hawaendi kokote kule kule, kwa hawana wachezaji. Ateba mwenyewe mwanangu atacheza utafikia na vidonda vya tumbo. Mchezaji yule Kibu Denis, kuna nini mle? Kule dada zake hawana wachezaji. Wachezaji ni Yanga. Boko namuona. Boka lirefu linakimbia kuliko twiga. Aziz Ki unamuona limguli moja lile kikosi cha Simba. Unamuona Yao Kouassi. Yao Kouassi mwanangu, sasa hivi Tanzania mbuzi hatuzioni, michele hatuzioni, pilau hatuzioni, vyakula vimeisha Tanzania baada ya Aziz Ki na Aucho kuja Tanzania, vyakula wanavila wanamaliza, mbuzi wamewala wamemaliza. Wale ni wachezaji wanakunywa pipa la maji. Sasa Ateba hata roba malisi. Hamna kitu. Washabiki wa Simba mmesajili mandazi.
Haya, Mnandi, hebu tukusikilize. Umeona tambo hizo?
Hizo tambo zake kawaida, au si ma MC? Ma MC kazi yao kusherehesha kwenye shughuli. Huyo anasherehesha, azungumzii uhalisia wa football, ila anasherehesha. Mwache aendelee kusherehesha, ila majibu mwenyewe anayajua. Mpaka sasa anajua kwamba timu yao ishaathirika kisaikolojia. Naye mwenyewe alisema watafute madaktari saizi wampime. Maana alikuwa anasema Simba wapimwe, lakini saizi anatakiwa apimwe yeye akili. Alishasema mwenyewe, amekiri kwamba saizi ameshaathirika kisaikolojia, watakiwa wapimwe. Upimo umekuwaje? Ulipigwa lungu la kichwa? Ule ndo mpira. Mpira utakuwa uheshimu. Sasa wameshindwa kuheshimu mpira, wakaomba shushiwe malaika, wakashushiwa Firauni. Mwisho wa siku saizi anawashenyeta tu muda wote. Kwa hiyo haya anayoongea hapo ni sehemu tu ya kujifariji, kuficha yake. Anajua nyumbani huko nyumbani kuna moto unawaka, anajua kila kitu. Sababu leo ukisema kwamba Simba wameleta kombe gani, si wote bado ni wagumba. Kweli kwenye mashindano ya kimataifa hatujawahi kuleta kombe, lakini huwezi kuleta kombe bila kuanza kufanya vizuri kwenye mashindano, kwa sababu binafsi hata mtoto anapozaliwa ana hatua za kupitia ndipo atembee. Ukimwona mtoto amezaliwa na kutembea, huyu anaitwa mtoto wa maajabu. Kama wao kurupu tu wakacheza fainali ya shirikisho, manake wao wameonekana ni mtoto wa maajabu. Kuna hatua watakuwa wapitie, zile hatua wao kupitia, na ndio maana wakaleta jeuri sana. Nyinyi mwaka robo wakaja kwenye klabu bingwa. Kwenye zile robo Simba anazipata kirahisi. Msimu huu ambao wamefika wao robo finali, mechi ile ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, kilichowakuta dhidi ya Mamelodi Sundowns, uliona umiliki wa mpira 27 hapa amemiliki, 26 kule, ukijumlisha unapata asilimia ngapi? Unapata asilimia 53. Na ndio umiliki wao wa mpira ndani ya dakika 180. Sijawahi kuiona hiyo timu ikimiliki mpira hivi. Lakini imiliki mpira dhidi ya Mamelodi, waliwaogopa zaidi Mamelodi. Kisa kwamba Aziz Ki alipiga mpira ukaenda ukagonga bendera pao ukarudi, wakaandika barua kwenda FIFA. Wanadai wamedhulumiwa. Ati umemaliza dakika 90 unaenda kudai. Mwaka mmoja tu, robo yao moja ya Champions League wameenda FIFA. Je, wakifika mara mbili, si wataenda zaidi ya FIFA? Maana yake wanaonekana kwamba wao ni wageni wa wale mashindano. Tulieni mnyolewe, kwa sababu nyewe wanafunzi, mwanafunzi uende kwenda shule na manywele kibao. Lazima unyolewe uende kistaarabu shuleni. Kwao wameanza kukaribishwa kwenye mashindano, wameanza kunyolewa.
Huyo anaongea.
Sasa msimu huu sio kunyolewa. Msimu huu sio kunyolewa.
Simu wa nini tena?
Msimu huu nadhani watavuliwa mpaka uniform, watarudi nyumbani na singlet na bukta tu. Yaani nauona msimu huu wanarudi na singlet na bukta. Yaani siwaoni wakirudi na uniform nyumbani, hata begi watalisahau kule kule klabu bingwa msimu huu. Maana sio kwenda kufundishwa, wanaenda kushenyetwa.
Huu msimu wao kwenda kushenyetwa na waona kabisa wana hali mbaya. Kwa hiyo ukiongea haya maneno lazima utunze kinywa chako, sawa?
Naomba unyamaze, nakuuliza swali hapa hapa kwenye mic.
Lazima utunze kinywa chako. Uliza swali.
Hapa hapa kwenye mic nakuuliza.
Uliza swali.
Uongee ukweli kutoka moyoni. Umeongelea Mamelodi Sundowns.
Uliza swali.
Lile goli alizisikia alilolipiga Mamelodi Sundowns kule kwake. Lile lilikuwa ni goli, lilikuwa sio goli. Ongea ukweli.
Lile sio goli, lingekuwa goli refa angeita kati. Lile lingekuwa goli refa angeita kati.
Mimi niliingia nusu. Niliingia nusu mimi wakanidhulumu.
Mpira wa dabi juzi tu tarehe 19 Kibendera anaona mpira Kamala anaucheza umedunda nje, umerudi ndani katulia.
Hayo ni maneno yako.
Mkono kama vile umechoma sindano 8 za ganzi. Unaenda pale Kijili anajifunga wanaita kati. Ile ilikuwa halali. Kwa hiyo binafsi ukizoea, nisikilize kwa makini.
Mnandi, ongea vitu vya maana bana.
Nisikilize kwa makini. Sawa eh? Aloua kwa upanga naye atakufa kwa upanga. Ndio kanuni ilivyo. Alofanya mahasi hapa kabla kwenda huko, huko ni kuhesabiwa malipo hapa hapa. Kwa hiyo binafsi goli walofunga wao, ngoja hiyo anazungumzia yeye na Mamelodi.
Unajua ni nini? Unasikia?
Ilitokea mzidi hawa Singida Black Star wakati Yefu anainunua msimu ule. Nadhani unakumbuka mechi Chamazi goli 5. Lile goli lilikuwaje? Mpira umedundia nje ya mstari, lakini refa aliita kati na limehesabiwa mpaka leo kwamba ameshinda goli 5. Kwa hiyo binafsi refa akiita kati manake goli, lakini refa hajaita kati huwezi kusema goli. Baada ya hapo mechi inaisha, wanapiga penalti, wanakosa, wanaandika barua, wanaenda FIFA. Kama kweli walitaka kudai haki yao ndani ya zile dakika 90 wasingeendelea na mchezo. Wangetoa timu waoneshe kwamba wao wanashindikiza kwamba lile lilikuwa goli. Umemaliza dakika 90. Umeenda kwenye mikwaju ya penalti umekosa. Mnatoka hapo mnakaa kwenye kabineti yenu mnaandika barua, mnaenda kulalamika FIFA tumedhulumiwa. Nyewe watu wa ajabu kwenye mpira. Kwa binafsi hawa ni watu ambao walikuwa wanafundishwa. Sisi wenzao misimu hii kuona tumeenda FIFA kulalamika. Katika misimu yote sita hii hatujai kwenda, maana ndio wenyeji wa hizi kazi, kwa wamekuja kujifunza. Sasa hawafundishwi ila wanaenda kuheshimishwa. Msimu huu nimekwambia watavuliwa begi lao lile uniform, watabaki na singlendi na bukta, watarudi nyumbani hata viatu hawana, wataviacha huko huko. Algeria tu ndio tutakuwa sehemu, inaweza wasikana mechi nyingine wasicheze, ikawa kama walivyokuwa Mtibwa. Mtibwa kuna mechi walipigwa hapa nyumbani wakashindwa kwenda kucheza mechi ya marudiano, walipigwa goli 5 hapa hapa nyumbani. Kwa hawa nawaona kule kwenda kula goli 7 kama tulivyokula kwenye national team yetu goli 7, na hawa nawaona wanaenda kula goli 7 hawa, mimi nawaona.
Unajua ni nini? Unajua ni nini? Unajua ni nini? Huyu hapa kinachowapa furaha washabiki wa Simba. Mimi na 100,000 mkononi na yeye ana 100,000. Sasa yeye ana shilingi 1,000, ina maana ana 100,000 ni 1,000. Mimi na laki hii, kumbe mimi bado nina hela mfukoni, nachukua zile hela naweka. Kwa hiyo pointi moja ndio inizidi, ndio inawapa furaha wana Simba, wanaona kama wako sawa.
Haya, tumalize. Algeria, shetani mtashinda goli ngapi?
Goli ni 2.
Mkipigwa?
Naweka hadi. Siko umenielewa? Kama Algeria simfungi, wewe si bwaya ubwera, naomba wachukue prize.
Ah, ubaya umerudi.
Unaona ulimi? Wachukue prize wa ubani. William wa Simba ndawe kila ile na Mnandi na Tundamani anaoipenda Simba kuliko kaka yake. Wachukua ulimi wa bane. Wa ubane ulimi mpaka upasuke. Mama yangu akisema mwana wange bamimo ulimi, kofi. Mwanangu Rabi akisema omwana wa baba bojoka zito ulimi baruata, kofi. Na serikali yetu tukufu iliyotuletea amani Tanzania, mpaka tuna amani, tunakuwa vita tuione, inatupenda, inatulea vizuri. Wewe unaona vita hapa? Big up wa viongozi wetu, Mungu awabariki. Ila ikisikia taarifa kwamba Baba Rabiat wamembana ulimi mpaka wameupasua, swala la mipira liwahusu, msiingilie kama mimi sifungi.
Mnandi, tumalize. Hayo aliyosema shetani wa Yanga, vipi kule Algeria yatatimia?
Binafsi mimi nauheshimu mpira wa miguu, ila kwa sababu wao ni MC tena wote, sio huyu tu, mashabiki wao wote ni MC, hawazungumzii mpira ila wanazungumzia UMC kwa ajili ya mashughuli. Ila sisi tunaona tunazungumza, tunakaa tunazungumzia mpira. Hata mtu akikaa akifuatilia clip anaona jamaa kaongea kitu cha msingi. Mimi nauheshimu mpira wa miguu. Na ndio maana nimemwambia hawa akienda kichwa kichwa anaenda kula goli 7. Naziona kwa sababu anasema goli 2. Mara mwanzo kwenye interview yake peke yake alisema goli 1. Nilikuwa namfuatilia vizuri. Sasa hizi kazidisha goli 2 na anasema mimi ni wa kwanza kushika prize kubana ulimi wake. Mimi siku zote nimtimiza ahadi na ananijua vizuri. Sijawahi kumwacha salama. Huo mimi prize ninayo nyumbani, tena ile kubwa kabisa. Sina viprize vile vidogo vidogo, na lile kubwa kabisa. Kwa binafsi huyu nitafanya kazi peke yangu, sihitaji ushirika wala nini. Siku game ikishaisha nitakuita Mnyasa Media, tutakutana, nitaifanya hiyo kazi nikiwa peke yangu, jeshi la mtu mmoja. Sitaki wana Simba wengine. Huyu mimi namuweza, nitaifanya hiyo kazi. Lakini naamini mechi yao sio nyepesi, mechi yao ni ngumu mno. Kama anachozungumza yeye ni sehemu tu ya ushabiki, lakini kwa mimi binafsi wote tunaenda Algeria, naamini wao kama kawaida wanatangulia, sababu mtoto siku zote lazima atangulie kwenye safari, alafu baba anafuata nyuma. Watatangulia, watashenyetwa, alafu Simba atakuja, atafanya comeback, ataenda kuwafuta majozi, tutafunika turubai, tunarudi Dar es Salaam kuja kuzika. Ndio kitachotokea.
Shukrani sana.
Asante, niwatakie majukumu.
Ya.